Waheshimiwa madiwani, mkutano huu unahitimisha mwaka wa fedha 25/26 na kukaribisha mwaka wa fedha 26/27. Mapato. Waheshimiwa madiwani, katika mwaka wa fedha 2025/26 halmashauri iliidhinishwa kukusanya na kupokea bilioni 44 na hadi Juni 26 imepokea shilingi ya bilioni 49.6 sawa na asilimia 112 ya makadirio tuliyopata. Kwa upande wa mapato ya ndani, lengo ilikuwa ni shilingi bilioni 13.1, mpaka tumefikia hapa tumekusanya bilioni 16.8 sawa na asilimia 123. Tujipongeze kwa pamoja sisi madiwani na watendaji wetu. Katika kipindi cha Julai 2025 hadi 2026, jumla ya shilingi bilioni 43.7 zimetumika sawa na asilimia 98 ya fedha zilizokusanywa au kupokelewa. Pamoja na kiwango hiki kizuri cha matumizi, tukumbuke kuwa mafanikio hayapingwi au hayapimwi kwa fedha zilizokusanywa, bali kwa kuzitumia kwa ajili ya wananchi na kutoa huduma bora na kutekeleza miradi ambayo itawanufaisha wananchi. Ndugu waheshimiwa madiwani, tumekuwa na uongozi bora, tumekuwa na uwajibikaji bora wenye uwazi, uadilifu na ukusanyaji wa fedha za halmashauri yetu. Hivyo niwashukuru sana kwa ushirikiano mlionao madiwani pamoja na watendaji wetu na viongozi wote wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, kwa kuwa lengo letu ni moja tu, ni kukusanya fedha na kuzitumia ili wananchi hawa wajue serikali yao inawahudumia vizuri. Na sisi kama waheshimiwa madiwani wa wilaya ya Chunya, kazi yetu ni moja tu, kukusanya, kudhibiti na kuzuia mianya yote ambayo italeta ubadhirifu katika halmashauri yetu. Mafanikio tuliyopata katika halmashauri yetu ni pamoja na kukusanya fedha kwa kiwango cha asilimia 126. Hayo ni mafanikio makubwa. Kwa wengine ni kazi ngumu, lakini kwa halmashauri yetu imekuwa ni kazi rahisi. Lakini niwaombe waheshimiwa madiwani, hizi fedha zinaenda kwenye miradi yetu ya elimu, afya, barabara, maji, kilimo na kila sehemu yote ya kona ya wananchi. Malengo kuu ni kwamba wananchi hawa waweze kuziona hizi fedha zinawafikia kwa wakati. Kwa kusema hayo, kwa mamlaka niliyopewa, naweza kusema sasa kikao hiki au mkutano huu nimeufungua. Karibuni sana halmashauri ya wilaya ya Chunya.
Nukta sifuri, ombi la kufanya mabadiliko ya ujenzi wa jengo la kisasa la ghorofa moja katika soko kuu la dhahabu Chunya kuwa ghorofa mbili. Kipengele namba 6, ombi la kutoa fidia ya viwanja 14 kwa familia iliyotoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa stendi mpya ya mabasi Chunya mjini. Kipengele namba 7.0 tulikuwa na mengineo kama inavyoonekana pale, lakini kipengele namba 8 yatokanayo na muhtasari wa kikao cha tarehe 15 mwezi wa 5 2026. Lakini kipengele namba 9.0 taarifa ya mapato na matumizi ya halmashauri kwa mwezi Mei 2026 kama inavyosomeka pale chini na majedwali yake. Kipengele namba 29 ni mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, kwa heshima na taazima naomba kuwasilisha. Asante.
Niaba ya mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji, tunashukuru baraza lako tukufu kupitisha maazimio kuwa ni maazimio halali ya mkutano mkuu wa leo tarehe 30 tarehe 13 mwezi wa 8 2026. Asante sana.
Mheshimiwa, mnapokea? Ndio. Asante.
Kwa niaba ya madiwani wenzangu, Mimi kipekee niipongeze kwanza kamati ya fedha kwa taarifa nzuri iliyokwenda kusomwa, na sisi kama madiwani wenzao hatuna shaka na kamati ya fedha. Taarifa iliyokwenda kusomwa ni sahihi na tunaiamini, na yawe maazimio sahihi ya baraza lako hii leo tarehe 13. Hivyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kikupendeza, kwa sababu kamati ya fedha imehoji mambo yote muhimu, kamati zingine ungezipa fursa ya kusimama na kushukuru kwa ajili ya taarifa zao. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa TANESCO ningependa tu niwajulishe kuhusiana na mradi mmoja mkubwa ambao tunaendelea nao sasa hivi wa maboresho ya miundombinu. Najua tuna ratiba ambayo tunaipata mara kwa mara ya kuzima umeme siku za Alhamisi na Jumamosi, na lengo ni kuboresha hali ya umeme kwa sababu kwa sasa hivi eneo kubwa la wilaya yetu tunapata umeme ambao hauna nguvu ya kutosha, hasa kwa wale ambao wana mitambo. Kwa hiyo umeme unakuwa huna nguvu kubwa ya kusukuma mitambo. Kwa hiyo sasa hivi kazi inaendelea. Tulikuwa na laini moja ambayo ilikuwa inaweza kubeba megawati 16. Tuliomba fedha maalum kwa ajili ya kuongeza laini ya pili ambayo inaweza kubeba megawati 22 ili tuwe na megawati 38. Laini ya zamani kiuhalisia mpaka sasa hivi imejaa kwa asilimia kama 98 kwa sababu tayari tumeshafika mpaka megawati 15 na point. Kwa kazi inayoendelea sasa hivi, kwa wale ambao tutakuwa tumefanikiwa kupita njia ya kuelekea Mbeya, mtaona kuna timu zetu zipo humo zinaendelea na kazi siku zote za juma. Kazi inayofanyika ni kubadilisha nguzo za zege, nguzo za miti ambazo zilikuwepo kwenye laini, tunaweka nguzo za zege, na kwa sababu zinabidi zibebe laini mbili. Mwanzo tulikuwa na laini moja, lakini sasa hivi zinabeba laini mbili. Changamoto kubwa tuliyokutana nayo kwenye kazi hii ni hali ya kijiografia, mazingira ya njia yetu kuja Chunya kutoka Mbeya tunaifahamu, ni milima na mabonde makali, lakini timu zinapambana. Tumepata usaidizi pia wa kutoka mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini, Njombe, Iringa, Rukwa pamoja na Songwe. Timu zipo site zinaendelea na kazi. Mpaka sasa hivi tuna timu 12 na zimegawana kwa vipande vipande, na tunategemea panapo majaliwa mwezi wa 8 mwaka huu tunataka tuwe tumefika Mbugani. Tuwe tumefika Mbugani, tunategemea tutakuwa tumetoa laini kubwa moja ya Sangambi, tutatoa laini moja ya Kopa. Kwenye laini ya zamani tulikuwa tumebakiwa kama megawati 10. Baada ya hapo tutaangalia umeme utakuwa na umeimprove kiasi gani, lakini kabla ya mwezi wa 9 kuisha tutakuwa tumefika Kibaoni kwa hiyo laini ya pili, ili kama pataenda vizuri basi kabla mwaka huu kuisha tuwe tumefika mpaka Makongorosi. Lengo kubwa ni kugawa Chunya katika laini kubwa mbili. Mpya ambayo ina megawati 22 itabeba maeneo makubwa na maeneo ambayo yana maeneo kubwa ya uzalishaji ya viwanda kwa upande wa uchimbaji wa madini. Kwa laini kubwa ya megawati 22 itaenda mpaka Makongorosi. Alafu ile ya megawati 16 itabeba wateja wa kuanzia Makongorosi kuelekea Lupa mpaka Sipa. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri. Changamoto ni zinabebeka. Hatujapata changamoto ya kifedha wala vifaa. Tumepata sapoti kubwa ya kutosha kutoka TANESCO makao makuu, lakini pia hata kwa wadau wetu wengine wa serikali hatujakwama. Kwa kazi inaendelea vizuri. Niwatie moyo waheshimiwa madiwani, najua huko kwenye maeneo yetu kilio ni kimoja tu, umeme ni mdogo, hausukumi mitambo, lakini tuna uhakika kazi yetu itafanikiwa na Chunya itapata umeme wa uhakika.
Hiyo ndiyo Chunya. Meneja wa TANESCO yuko hapa, si yuko wapi? Kwa nini tunalalamika umeme? Tunalalamika umeme kwa sababu tumeshavuka hapo katu. Lakini nilikuwa naongea na meneja wa TANESCO kwa takwimu, ananiambia sisi Chunya umeme tunaotumia kuna mikoa mingi tu tunazidi, yani na wilaya zake ndani. Bado tu hamjajiona mko wapi? Ndio maana sasa 16 haitutoshi, italetwa 22 inayoongezeka haitatutosha mpaka serikali itakapotupatia ule mradi mwingine ambao naamini atakuwa ameusema hapa, ambao mradi ule wiki iliyopita mkurugenzi mkuu wa TANESCO aliniambia kwamba mkataba unakuja kusainiwa wa ule mradi wa bilioni 107. Atakuja waziri wa madini, atakuja na waziri wa nishati, watakuja kusaini kwa sababu mkandarasi ameshapatikana na ni mwezi huu kusainiwa huo mkataba. Si kama aliwaambia, lakini kama kuambia, taarifa ndio hiyo, mimi naye kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO. Kwa hiyo haya ndio sehemu ya maendeleo. Tulisema kwamba tunatafuta bilioni 20, ndio maana tunazitafuta kwa sababu ukiangalia huu umeme utakuwa unaenda wapi? Si kwenye uzalishaji. Kwa hiyo kwa nini tusipate bilioni 20? Sababu sisi Chunya leo nitakuwa nazungumza kwa takwimu.
Takwimu sawa.
Ukiondoa yale yanayoitwa mapato fungwa. Unajua mapato fungwa eh? Ukiyaondoa yale mapato fungwa, jiji wanakusanya kama bilioni, wanakusanya bilioni 25. Sawa? Lakini ukiondoa mapato fungwa, mapato ya ndani, Chunya inaongoza kwa mapato ya ndani mkoa mzima. Si mkurugenzi, hii takwimu na wewe si unayo?
Hiyo ya jiji sijaipata bado.
Ndio nakupa hiyo. Ondoka nayo au chukua. Kwa hiyo tujijue, tusifanye mambo tu kama bado ni wale wale. Yaani kuna mtu kuwa na uwezo lakini hujiamini amini. Tujiamini. Tunataka tuvuke katika kutupeleka 60% kwenye maendeleo, tupeleke 80% ambayo mwisho wa siku kila diwani hapa atakuwa yuko kwenye nafasi nzuri sana kisiasa. Tukifika pale kwenye 80%, ili tufike 80% kupeleka kule, tunatakiwa tukusanye kiasi gani kwa mwaka?
Awapeleke 80%, mwisho ni 70%.
70 tunatakiwa kukusanya kiasi gani?
70%. Labda niangalie kwenye mwongozo kwanza.
Wataalamu wako hapo. Zaidi ya bilioni? Kwa hiyo tukivuka zaidi ya bilioni 20 tunapeleka 70% kwenye maendeleo. Ndivyo ilivyo. Mnataka hamtaki? Si kwa ajili yenu nyinyi wenyewe na wananchi, tuende kazini. Na hapa ndo tunakubaliana na nyonga, ili tukija kukimbia hakuna kuacha kiungo njiani, si ndivyo inavyokuwa eh? Kwa hiyo mjue tukivuka bilioni 20 ambayo tunataka tuifikie mwaka huu, kaeni mkao wa kula, wananchi wenu watakuwa wanapelekewa 70%. Tuko pamoja?
Kwa ujumla, pamoja na maelekezo yote ambayo umetupatia, sisi tumeyapokea, na sisi huwaga hatuhoji. Sisi mara nyingi tunapopewa maelekezo tunayapokea kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Na hili swala la mapato utaliona trend yake, hakuna mwaka ambao tunakuwa tunashuka chini. Ukianzia kule 2021 tulikuwa tunakusanya bilioni 4. Na hii 2026 tumeshafika kwenye bilioni 16. Kwa hiyo kwenda kwenye bilioni 20 na sisi ndio lengo letu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo nikuthibitishie kwamba sisi tunayapokea na tutaendelea kupambana, na tunashukuru kwa ushirikiano wote ambao tunapatiwa kuanzia kwa waheshimiwa madiwani, kazi kubwa ambazo zinafanywa na watendaji wetu wa vijiji na kata na wakusanya mapato wote kwa ujumla. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kwenda huko. Hawa waheshimiwa madiwani na watendaji mwezi uliopita walienda Chalinze, waliona kule yapo waliojifunza, lakini Chalinze wale nao walikuwa hivyo hivyo, walikuwa chini, nao wameendelea kupanda. Ukiangalia leo Chalinze wanakusanya zaidi ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo na sisi tumeenda kuangalia kule, tumeona wenzetu wanavyokwenda, tumechukua yale ambayo tunaona kwa eneo letu yatatufaa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusanya mapato, kwa sababu ili tuweze kutekeleza hii miradi na maelekezo haya yote yanayotolewa haya, kama hamna makusanyo hatuwezi kufanya chochote. Hata hilo bulldozer uliolitaja ukiligusa bei yake la kawaida kabisa linaanzia milioni 900 sijui huko na kuendelea. Hata yale malori ulikuwa unayasema hayo ukiagusa nayo bei zake, nafikiri waheshimiwa wengi wanajua hapa bei zake. Kwa hiyo kila utakachokigusa Kina gharama kubwa, na sisi tunahangaika sana na miradi hii mikubwa miwili ya uwanja wa mpira na stendi ikamilike ili tuweze kutekeleza miradi mingine.
Tufanikishe, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo bilioni 20, lazima kuwe na mahusiano mazuri kati ya madiwani na watendaji wetu. La pili, kudhibiti mianya ya utoroshaji wa fedha katika halmashauri yetu, na hili ni jukumu letu wote. Hatutamwachia mtu, kile kitachokusanywa tutakidhibiti ili kisipotee. Tatu, kumshukuru Mheshimiwa Rais, kama mlivyosema, tumeanza kupata fedha pale Upendo, sasa hivi wana milioni 583, wanajadili jinsi gani ya kuzitumia. Matwiga wana takribani milioni 80 zimeingia pale, na Mheshimiwa mbunge alinong'oneza kwamba sio muda Kambi Katoto watafuata fedha kwa ajili ya kituo cha afya. Na nikushukuru Mheshimiwa, umeendelea kutushauri kuhusu miradi ya afya, na nikuombe kwenye vikao vyetu vya CHUDEF niombe fedha kidogo kwa ajili ya kuvikarabati vituo vyetu vya afya hasa Ifumbo, Lupa na Mafyeko. Kwa kusema hayo, nipende kuwaasa sasa, tunafunga mwaka 2025, tunaingia 26 27. Waheshimiwa madiwani, kama tulivyoagizwa, twendeni tukachape kazi. Kuchapa kazi ni pamoja na maoni waliotupa kwenda kuyafanyia kazi, na mkurugenzi, kati ya moja alilotushauri Mheshimiwa mkuu wa wilaya, angalau moja tulitekeleze hata tupate mradi wetu wa kuchakata kokoto, kwa sababu tumeuzungumza muda mrefu. Na mimi nikuombe umiza kichwa uwezavyo ili swala liweze kukamilika na kazi ziendelee.
Tangazo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya anawatangazia wananchi wote kwamba
Ardhi hii ndiyo amani ya nchi yetu. Tunawajibika kuwa makini sana kwa namna tunavyosimamia sekta hii ya ardhi. Swala la usajili wa ardhi sasa ni hitaji la lazima, hivyo twendeni tukasajili ardhi yetu.
Tunatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wote vipande vyao vitambuliwe, vipimwe, baadaye visajiliwe ili kupunguza migogoro na kuongeza thamani ya ardhi katika maeneo hayo. Marufuku kununua eneo ndani ya wilaya ya Chunya pasipo kuiona idara ya ardhi. Tunaendelea kufanya vizuri, ndio maana unaona Chunya hizi imetulia, na tunaomba ushirikiano kwa wananchi wote wa Chunya, tuendelee kushirikiana pale ambapo tunakuja kutoa huduma ya ardhi. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha wananchi sana idara ya ardhi, ofisi ya mkurugenzi muda wote iko wazi.
Limetolewa na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Chunya.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.